Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Tumeondoka katika bandari ya Likoni na safari hii ni hadi kwenye kisiwa cha Kojani. Lengo la Al Fatah TV Online kuanza safari hii ni kwenda kukuletea ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, anakwenda kuzuru kisiwa cha Kojani. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, ambatana nami nikuletee nukta hadi nukta ya safari ya makamu wa pili wa rais.
Naelewa mapokezi haya ni mapenzi makubwa mlionayo na serikali yetu ya awamu ya 8. Ni mapenzi makubwa ya kumpenda rais wetu Dr. Hussein Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Lakini ni mapenzi makubwa ya kuunga mkono maendeleo ambayo yanafanywa kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukushukuruni tena Wanakojani kwa namna mlivyojitokeza, lakini na sisi tukuahidini tutaendelea kufanya kazi na tutaendelea kuwatumikia wananchi kwa nguvu zote, wakiwemo wananchi wetu wa Kojani. Ndugu zangu Wanakojani, leo nimefika hapa Kojani. Haya ni maelekezo ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Amenielekeza napokuja Pemba, akaniambia unaenda Pemba, lakini fika Kojani kaangalie maendeleo ya ujenzi, lakini pia ukutane na wananchi uwasikilize matatizo yao. Bahati njema jana usiku wakati nazungumza naye akaniuliza, Kojani unaenda lini? Mbona sijaona taarifa ya Kojani? Nikamwambia mzee, Mungu akituweka hai kesho asubuhi saa 4 tutakuwa Kojani. Akaniambia nipelekee salamu zangu sana kwa wana Kojani, na anawashukuru kwa mashirikiano yenu mnayoendelea kuyatoa kwa serikali anayoiongoza, pamoja na changamoto za hapa na pale. Lakini Wanakojani sasa mmeonesha ushirikiano na mmeonesha kuumwa kwenu na maendeleo. Mkandarasi anaendelea vizuri na mmemsikia hapa, kazi hii ilikuwa ifanywe kwa mwaka mmoja, amesema yeye ataifanya kwa miezi 8. Mkandarasi oye! Baada ya miezi kadhaa likimalizika jengo hili, Wanakojani tutapata nafasi nzuri na mazingira mazuri ya kuwafundisha watoto wetu, lakini na wanafunzi watapata mazingira mazuri ya kusomea. Na sisi tunayo haja, lakini pia tunayo hoja, kwa nini Wanakojani wasome? Wala msiwe na wasiwasi. Wale wanaotaka kujifunza kompyuta, Kojani itakuwepo. Wale watakao chemistry, vifaa vyote vitakuwepo. Watu wa biology, vifaa vyote vitakuwepo. Watu wa physics, vifaa vyote vitakuwepo. Na lebo zao zitakuwepo. Mambo yataenda vizuri. Hii ni ya msingi. Lakini waziri mmemsikia, tutajenga jengo jingine la sekondari. Kwa hiyo ndugu zangu Wanakojani, tunayo nafasi na tunayo haja ya kuendelea kutoa ushirikiano ili jengo hili limalize kwa haraka tuweze kulitumia, na haya ndio matunda ya mapinduzi, na huu ndio mwelekeo wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Baada ya hayo, nakushukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Ziara hii ya makamu wa pili wa rais yenye lengo la kuja kukagua mradi huu wa skuli hapa Kojani, kwa kweli ziara hii imekuwa ziara yenye mafanikio na ziara ambayo kwa kweli imeweza kutibu na kukonga nyoyo za ndugu zetu wa kisiwa hiki cha Kojani.
Serikali ina mpango kabambe katika kisiwa hiki, kama walivyoweza kumsikia makamo wa pili wa rais akiweza kuainisha mbele ya ndugu zetu na wanakisiwa hiki cha Kojani. Hatuna la ziada, mtazamaji wa Alfatah TV Online. Ziara hii ya makamu wa pili imetamatika na nikikamilisha taarifa hii kutoka katika kisiwa cha Kojani. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Endelea kuichagua Alfatah TV na endelea kututazama ili tukuletee kilichokuwa bora zaidi na kwa wakati mwafaka.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.